Watukufu wa Islamu, imekuwa tumefikia hapo sisi Waislamu, yani tunang'ang'ania zile sunna zisizokuwa na gharama, kama hivyo kufuga ndevu, maana hakuna gharama kubwa, gharama zake ndogo ndogo sana, kuweka mafuta tu na kuchana chana na nini basi. Lakini zile sunna kubwa kubwa zenye gharama kama vile kumiliki wake wawili. Mtu anakaa na mke mmoja tu shekhe, kama mtu wa dini nyingine. Watu wa dini nyingine si mnawajua Waislamu, wasiokuwa Waislamu yani, wao ndo yeye yuko tayari kuwa na mke mmoja. Anakwambia ndo wamefundishwa hivyo, lakini ukiangalia katika vitabu tofauti na wanavyoishi wao. Hata huyo Nabiullahi Ibrahimu wanayemwita wao baba wa imani, saa nyingine wanamtukana, wanamwita eti mzinifu. Tuseme subhanallah. Nabiullahi Ibrahim, Sheikh, Mwenyezi Mungu anamsifu katika sura ya pili, Suratul Baqara, anamsifu anasema, walaqad istafainahu fi dunya, kwa hakika tulimchagua Ibrahim duniani kuwa ni kiongozi, wa innahu fil akhirati la min salihin, na hakika yeye akhera ni katika watu wema. Wewe unamwita mzinifu. Unajua kwa nini unamwita mzinifu? Kwa sababu wamesoma wale kwamba nasabu ya Mtume Muhammad inaungana na nasabu ya mtoto wa Nabii Ibrahimu anayeitwa Ismail. Sasa ili ionekane Ismaili ni mtoto wa zinaa, basi mpaka kizazi chake, yani Mtume Muhammad mtoto wa zinaa. Naona balaa lao hatari sana. Na mkinyamaza kimya bila ya kuambia, siku ya Kiyama Allah atakuulizeni kwa nini nyinyi mlijua hamkuwakumbusha wenzenu. Hawa ni ummati Muhammad, unajua hawa ndugu zetu wa damu, mimi nawaita hawa ni ummati Muhammad, ndugu zetu wa damu hawa, lazima tuwafikishie. Tena wanapanga mpaka kizazi hao, yani mwisho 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 mtu kuzaa, mwisho watoto wanne. Wanaogopa kumaliziwa vyakula vyao. Ona walivyokuwa wachoyo hawa watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe nani kakupangia wewe mwisho watoto wanne? Aya gani hiyo? Tena hao wanne wanaona ni wengi, mwisho wawili tu ndio uzungu umekamilika. Uzungu ujinga. Hizo ni fikra za wazungu shekhe, kukumalizeni nyinyi watu wa huko Afrika. Wazungu kazi yao wao kuwamaliza Waafrika na wale Red Indians, Wahindi wekundu wale, ndio lengo lao. Sasa mijitu haielewi hii ndio nani kimataifa, hii kimataifa. Kimataifa wapi wewe? Zaa tu huyo mtoto wako mmoja au wawili, ukae hivyo hivyo tu. Kila kitu anachosema mzungu yeye anaona kama kimetoka mbinguni tu. Mtu anafikia kusema kabisa kule Ulaya dunia ya kwanza, dunia ya kwanza. Nani kakwambia dunia ya kwanza wewe? Kichefuchefu kitupu yani. Yaani yeye akitajiwa Ulaya anaona katajiwa mbingu ya saba.